Maamuzi ya Yanga yamekuwa ni maamuzi ambayo kila mmoja amekuwa akiyaeleza na kuyafafanua kwa namna yake. Wewe kama shabiki mpendwa, I hope maamuzi haya bado hujasikia, nasi kama Soccermax tumechukua muda huu kuweza kukuletea vile ambavyo vimeweza kujadiliwa katika kikao cha muda kilichofanyika na uongozi pamoja na jopo na kamati ya Young Africans. Sasa kabla hatujaendelea kulidiskasi swala hili kwa siku ya leo, nikukumbushe kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Lakini pia hapa ndipo sehemu ambapo wewe shabiki yetu mpendwa utajipatia taarifa nyeti zote za michezo. Usiache kushare pia video hii na wadau na watu mbalimbali. Sasa kwa jinsi ambavyo Young Africans imekuwa kwenye mgogoro na huyu kocha Gamondi kutokana na kupoteza michezo miwili kwa pamoja, kitu ambacho maumivu mazito wanayajua mashabiki pamoja na wenyewe Yanga. Yote haya ni kwa sababu tunajua kuna baadhi ya mambo yanatokea kwa chini chini kwenye klabu husika, lakini sisi bado hatuyajui, na tumeona lawama pamoja na maneno ya uchungu na maneno yenye kuja uzito, hisia kali kwa mashabiki yamekuwa ni mengi. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilia kwa namna ambavyo timu ya Yanga sasa hivi inaenda. Haya ni majonzi mazito sana, wanaumia na kuumia mno kwao ni kwa sababu haiwezekani Yanga ikaporomoka ghafla na kufungwa. Mashabiki wa Simba wamekuwa vinywani mwa wachezaji wa Yanga, yani hawawapi nafasi hata ya kupumua. Wamekuwa wakiwatania vilivyo, kama utani basi safari hii umezidi. Kila hatua unaambiwa kwa Yanga sasa hivi imekuwa ni uchungu, wanahofia kukutana na mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwakebehi pamoja na kuwatania. Hizo ni kupandishana jazba kwa namna moja ama namna nyingine.